Watu watano wafariki na mmoja kujeruhiwa baada ya kufunikwa na kifusi huko Arumeru. Waziri Mkuu wa Japan Yukio Hatoyama ajiuzulu ikiwa ni kipindi cha miezi 8 tangu aingie madarakani. Na katika michezo, maandalizi kwa ujio wa timu ya soka ya Brazil kwa mchezo wa Taifa Stars yaendelea vizuri. Ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Tunaanza na habari za kitaifa. Vijana watano wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa baada ya kufunikwa na kifusi kilichotokana na kumeguka kwa ngema katika machimbo ya kokoto aina ya moramo ya kijiji cha Engorora, wilaya ya Arumeru. Mwandishi wetu Novatus Makunga na ripoti zaidi kutoka Arusha.
Mkazi wa kijiji hicho Bwana Pinael Langei ameeleza walifanikiwa kuitoa miili hiyo ndani ya kifusi usiku wa manane, na amewataja waliofariki kuwa ni pamoja na mzee Meshelieki, Sifaeli Boazi, Libariki Gwandu, Elfas Lomayani na Loitu Sambwene, na majeruhi ni Seuri Lambris.
Lakini bahati nzuri mmoja akawa ametoka, watano wakawa wameangukiwa na ngema. Basi kilichofanyika ni nguvu ya vijana na wananchi wengi waliokuja mahali hapa kuwafukua na kuwapanga hapa moja baada ya mwingine.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kata ya Kisongo ambapo kijiji hicho kipo, Bwana Loisulei Moleli ameeleza kwamba tayari mkuu wa wilaya hiyo Bi Messi Sila ametoa amri ya kufungwa kwa upande wa magharibi mwa machimbo hayo yanayofahamika kama Kisongo A.
Kwa hiyo baada ya DC leo kuja asubuhi, pia aliagiza huo mgodi ufungwe, ila pia makatapila atakuja kwa ajili ya kuja kuchonga kutoka A to Z ili mgodi wa upande huu usiendelee tena kutumiwa na wananchi.
Naye afisa tarafa ya Demokrati Bwana Isaac Moloseki ameshauri hatua zichukuliwe kwa kuwatumia wataalamu wa miamba kusimamia kitaalamu uchimbaji wa molam katika machimbo hayo ambayo yametapakaa kila kona, huku halmashauri ya Arusha na vijiji vya jirani vikiingiza mapato mengi.
Mwezi hapa halmashauri kwa makisio ya kawaida si chini ya milioni 2, milioni 1 laki 2 kwa mwezi, na kijiji kama 600,000. Sasa kwa sababu haya mapato yanawezesha wananchi na ofisi za serikali zetu, kwa hiyo ni vyema basi waweze kufanyiwa modification wa kuhakikishiwa maisha ili waweze kuchimba kwa urahisi.
Ni hatari tupu katika hii migodi ambayo iko maeneo haya ya Kisongo. Kama hali hii inavyoonekana katika eneo hili ni kwamba eneo hili sasa hivi bado linaendelea kuruhusiwa kuchimbwa, lakini hali halisi ya mazingira yanaonyesha kwamba ipo hatari ambayo inaweza kujitokeza katika siku zijazo. Nikiripoti kutoka hapa Kisongo, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha, mimi Novatus Makunga wa ITV.
Mtandao wa mashirika yanayotetea haki za binadamu, jinsia na ukombozi wa mwanamke FemAct kwa kushirikiana na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP wamezindua ilani mbadala ya uchaguzi 2010 inayoelezea vipaumbele vya madai ya wapiga kura hapa nchini. Mwandishi wetu Fatma Almasi Nyangasa anaripoti zaidi.
Akiongea na wanaharakati kwenye uzinduzi huo, mwenyekiti wa TGNP Bi Mary Rusimbi amesema ilani hiyo imeandaliwa kwa kutumia maoni ya wananchi kuhusu masuala mbalimbali, ikitaka ushiriki kamili wa wananchi na demokrasia, rasilimali zifaidishe makundi yote na wananchi kuachwa huru kutoa malalamiko yao na yafanyiwe kazi.
Serikali iliyo madarakani, itakayokuwa madarakani, isiangalie tu ajenda yake, ijaribu kutizama madai yetu kwa nguvu kabisa na kuyawekea kipaumbele, kwa sababu wananchi tutafuatilia kitakachoendelea.
Kwa upande wao, baadhi ya wanaharakati wameelezea fikra zao kuhusu ilani wanazotoa na utekelezaji wake.
Vitu vinavyoandikwa humu ndani vinawezekana kabisa kama serikali itaamua kuvifanya, na ndio maana tunapigania kwamba serikali itakayoingia madarakani iweze kutusaidia sisi kuyafanya haya yaliyoko humu ndani yawezekanike.
Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria uzinduzi huo wametaka viongozi na wagombea kuwa karibu na wananchi ili kuelewa kirahisi matatizo yao na kuyafanyia kazi kwa wakati.
Usijilegeze sana. Ni lazima mwananchi anapokuchagua hakikisha umeshamwendea kwa kuchagua, na umwendee tena kwa kumshukuru, na umwendee tena kwa kumpa moyo na kushukuru, ili kuweka mipango wakati ujao.
Ni wanaharakati kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania waliokusanyika hapa leo kuzindua ilani hii ya tatu, ilani ya uchaguzi wa wapiga kura mwaka 2010. Ilani ambayo inaelezea nini Watanzania wanataka wafanyiwe na serikali iliyopo madarakani, viongozi wanaogombea nafasi mbalimbali za uongozi kwa mwaka huu na serikali itakayoingia madarakani baada ya uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, ITV.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeonyesha mkanda wa video uliokuwa ukimwonyesha mwenyekiti wa chama cha Democratic Mchungaji Christopher Mtikila akimkashifu Rais Jakaya Kikwete kwa kumuita gaidi mbele ya waandishi wa habari. Kutoka mahakamani, mwanahabari wetu Salumu Mkambala anaripoti.
Mkanda huo ambao ulipokelewa mahakamani hapo kama kielelezo cha kwanza katika shauri hilo la kutoa lugha ya uchochezi kwa jamii ulimwonyesha Mtikila akitamka maneno hayo ya kiuchochezi katika kikao hicho na waandishi wa habari kilichoketi Oktoba 21 mwaka 2007 nyumbani kwake Ilala, karibu na kiwanda cha bia cha TBL. Mtikila katika kikao hicho alitamka wazi kuwa Rais Kikwete ni gaidi wa kwanza na yeye kama Mtikila hawezi kuvumilia kuona nchi inaongozwa na wahuni kwa itikadi za dini zao. Kielelezo hicho kilitolewa mbele ya hakimu mkazi Genevitus Dudu na shahidi wa kwanza wa upande wa mashtaka Valentino Mlowola ambaye ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi idara ya upelelezi wa jinai polisi makao makuu. Aidha, mahakama hiyo imepokea maelezo ya onyo yanayodaiwa kutolewa na Mtikila wakati alipohojiwa na shahidi huyo polisi Novemba 2 mwaka 2007, maelezo ambayo mwenyewe alikiri kutenda kosa hilo. Shauri hilo limeahirishwa hadi Juni 14 mwaka huu litakapokuja kutaja tena mahakamani hapo, na mtuhumiwa huyo dhamana yake inaendelea. Kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, Salumu Mkambala, ITV.
Baadhi ya wakazi wa kata Nyakato jijini Mwanza wameliomba jeshi la polisi kuchunguza kwa kina taarifa zinazotolewa na wananchi dhidi ya wahalifu wanaotajwa kuhusika katika matukio ya uhalifu ili kudhibiti wimbi la unyang'anyi wa kutumia silaha na kupora mali za wananchi. Mwanahabari wetu Cosmas Makongo anaripoti zaidi kutoka Mwanza.
Changamoto hiyo imetolewa kwenye mkutano wa hadhara katika mtaa wa Nyambiti ambapo wananchi wamethubutu kuwataja hadharani wahalifu, huku watuhumiwa wakikanusha vikali tuhuma hizo kwa madai kwamba mwenyekiti wa mtaa amelenga kuwafunga kutokana na chuki za kisiasa.
Kwa kuangalia kwa haraka haraka, jina langu limetajwa sana, na ndio ninachojaribu kuangalia kwamba uwe makini. Hakuna mtu asiyependa amani. Kila mtu hapa, wengine tumewekeza, mimi na biashara yangu hapo, ina maana kila mtu anataka amani iwepo, lakini mnapofika mahala tunaanza kupindisha kwa hili na hili, kwa kweli inakuwa haileti picha nzuri. Tatizo la amani liko kwa uongozi wetu uliopo. Tumegawanyika.
Pamoja na haya yote yanayosemwa, wanasema ukubwa ni jalala, lakini ninachotaka kusema kupitia mkutano huu, ninachotaka kusema ni kwamba sitamuogopa mtu yeyote kutekeleza wajibu wa serikali.
Akihutubia mamia ya wananchi wa kata ya Nyakato katika mkutano wa hadhara, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Bwana Simon Sirro amewataka wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa zenye ukweli na uhakika ili wahalifu washughulikiwe, na kwamba ofisi yake haitawakumbatia wanasiasa wanaojihusisha na uhalifu.
Sasa mitaa mingine yote ukizunguka watu wanalinda, wanakuwa na sungusungu yao, wanalinda mitaa. Nyinyi hamlindi, automatically watu watakuja kuchukua kwenu kwa sababu hakuna ulinzi. Lakini nyinyi wenyewe mnajigawa kwa sababu ya vyama, mnajigawa kwa sababu ya interest zenu ambazo hamwezi kuzielezea. Lakini niseme, ukishakuwa kiongozi, ukishamtaja mtu ana uhalifu fulani, ni lazima ujitahidi sana kuthibitisha.